Zifuatazo ni taarifa za habari zikiwa zimechanganyikana taarifa za kimataifa pamoja na taarifa za michezo, na msomaji ni mimi kwako Giant. Mlandizi, dereva wa magari ya mwendo kasi anayeendesha kutoka Mwamaditi mpaka Ngokolo ajulikanaye kwa jina Utanisamehe afikishwa mahakamani kwa kosa la kumgonga nzi mjamzito aliyekuwa anaelekea kujifungua katika hospitali ya wapi. Mwachanjo, waziri wa afya awataka wananchi wake wote wawe wanajisaidia barabarani na kuiba mahindi ili kujikinga na ugonjwa hatari wa malaria. Mwanhili, mwanafunzi wa kidato cha nne amekamatwa na kuwekwa ndani kwa kosa la kumbaka konokono aliyekuwa anaelekea sokoni kuemea nyanya. Nendegese, mwalimu wa sekondari nchini Kariakoo wilayani Mbezi afikishwa mahakama kwa kosa la kumpiga mwanafunzi wake Sola Junior mateke ya mgongoni na kumsababisha mwanafunzi huyo kuvimba nywele zake tatu. Binti wa paka ajinyonga kwa kutumia mchanga baada ya kukatazwa na babu yake mbwa kuolewa na mpenzi wake ampendaye ng'ombe. Mbuzi mjamzito amejifungua kitanda huko nchini Utanikuta mkoani Katoro wilayani Shinyanga tarafa ya Ng'ombe kata ya Barabara hospitalini kwenu chumba namba unajua. Chapati tatu na mandazi mawili yameambatana hadi mahakamani kwenda kumshtaki binadamu kuwa wanayala mno. Mwamaditi, mtoto mmoja amezaliwa hana nguo na viatu. Daktari mkuu katika hospitali hiyo ajulikanaye kwa jina kwani na wewe upo, ameamua kumfanyia upasuaji wa nywele mtoto huyo, huenda labda amezaliwa akiwa na tatizo kwenye kucha. Daktari mstaafu nchini Ziwani ajulikanaye kwa jina kumbe bado hujaja amegundua dawa ya wagonjwa wote walio na maambukizi ya virusi vya ukimwi kuwa ili wapone wanatakiwa kupika mlenda lita 1 na kuchanganya na jagi moja, alafu baadaye unakoroga na unaenda kuoga. Shirika la TDATA Mchembe Mgasu linalojishughulisha na masuala ya afya linawashauri wasichana wote walio chini ya umri wa miaka 18 wawe wanajisaidia kwenye mabawa na kuiba nyanya tatu kila siku za Jumamosi na Jumapili ili kujikinga na mimba za utotoni. Soko kuu la kuuza mayai ya mbu lililopo nchini Dodoma mkoani Mbeya tarafa ya Mwalukwa limefungwa kwa sababu ya yai moja lililokuwa limehifadhiwa limetotoa debe la bunduki. Msanii wa Bongo Flava Yos Kijondo amegundua dawa ya mafua kuwa mtu anapougua mafua anapaswa kutolewa damu yake na kuwekewa damu ya mahindi. Na zifuatazo ni taarifa za kimchezo na ni taarifa za kimichezo. TFF yaizawadia timu ya Yanga debe la panya baada ya kutoa sare na timu ya Bamako. Mchezaji wa kimataifa na mashuhuri Pape Ousmane Sakho amesimamishwa michezo 6 kwa kosa la kuwa anakimbia sana uwanjani, kuwa anawazalisha sana wachezaji wa timu pinzani, vile vile kwa kosa la kumpigia shuti kali golikipa wa Mbeya City, shuti ambalo lilisababisha likachana bukta ya golikipa huyo kwa sababu lilikuwa na upepo mkali. Mchezaji wa timu ya Yanga Faisal Salum Feitoto aondoka Yanga na kwenda kusikojulikana kwa sababu ya kumaliza siku 2 hawali nyama hapo kambini. Tunaenda kumalizia na taarifa moja ya kimataifa. Mfungwa mmoja katika mahakama ya mwanzo yaliyopo Mbezi mkoani Kariakoo ametapika bunduki baada ya kupigwa lungu kwenye kucha na afande. Vile vile kule China, binti aliyekuwa mjamzito mwenye umri wa mwaka 1 amejifungua debe la asali. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari. Mtunzi ni mimi mwenyewe Giant Boy, pamoja na msomaji ndo mimi mwenyewe Giant Boy.